Katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume amevitaka vyombo vya habari kutowaruhusu mashehe kwenda kutangaza dua wanazozifanya bila kibali husika kutoka kwa ofisi hiyo.
Kwa hivyo sisi tumeitana hapa hili linalohusu upande wetu sisi kama ofisi ya Mufti, nahusu dua, visomo, rukia na hata katika kwenda katika vyombo vya habari kwenda kuzungumza maswala ya dua ya visomo, na bahati nzuri nimewaita wale waandishi makusudi huko Asalamu wanakokwenda nimewaita watu wao, Adhana wanakokwenda pia nimewaita watu wao wale, Chuchu FM wanakwenda nimewaita, ili na wao wa vyombo hivyo wasikie utaratibu upi na mwenendo upi ambao hasa tunaweza shughuli hizi zikaweza kufanywa katika misingi na utaratibu. Kwa hivyo la kwetu sisi, kwa mujibu wa sheria, muhadhiri yote anataka kwenda kutoa mawaidha katika redio yoyote, kama anataka kwenda kutoa mawaidha, anataka kwenda kufanya muhadhara, anataka kwenda kuzungumzia jambo lolote linahusu dini, huyo lazima apate kibali kutoka ofisi ya Mufti kwa mujibu wa sheria. Na ndiyo maana wiki iliyopita tukatoa barua katika vituo takriban vyote kuwakumbusha tena kwamba yoyote anayekuja huko lazima aje na barua tena ya maandishi, aje na maandishi kwamba huyu karuhusiwa kufanya nini, kuja kuzungumza, kwa sababu kile anachokwenda kuzungumza kule, anayezungumza lazima sisi tumfahamu ni nani. Watu wanakwenda kuzungumza mambo mengi, wanaropokwa, unasikia katika redio unajiuliza ndio anazungumza nini huyu? Huku wananchi wanapokea, wanasikiliza, inawezekana yakawa ndio, inawezekana yakawa sio, lakini nidhamu na utaratibu lazima kile anachokwenda kuzungumza na yule anayekwenda kuzungumza kule lazima athibitishwe na taasisi husika ambayo kwa mujibu wa sheria ni ofisi ya Mufti. Sisi tukupe idhini na kibali hiki, nenda kazungumze katika redio, maana tumekuamini, tumeridhika na uwezo wako na maarifa yako, tumeridhika nayo, nenda kazungumze. Vinginevyo mtu akenda kule bila kupata hicho kibali maandishi, hilo ni kosa kwa mujibu wa taratibu. Kama sisi tuna dhamana hizi ambazo na kwa sababu lazima tusimamie dhamana, kwa sababu haya ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, masuhulia mbele ya Mungu haya, kwamba mmepewa dhamana musimamie shughuli hizi, halafu kwamba mnaachia shughuli tahamaki kwamba huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Sasa tukirudi katika shughuli zetu hizi za dua na visomo ambavyo tunafanya, nimejaribu kufuatilia kwa kipindi kirefu sana. Sisi kama ofisi hapa tumeona mbona eneo hili bado hatujakaa sawa. Tuliona ndugu zetu wale wa tablighi wale ambao wengine wanatoka Tanzania bara, wengine Pakistani, wengine India, tulikuwa tunakwenda nao, tukaona mbona hili jambo halijakaa sawa. Hebu tuwaite wale viongozi wao wote, tuwaite tuje tukae nao, alafu tuwaeleze utaratibu 1, 2, 3, 4, 5. Bahati nzuri wamekuja, tumezungumza, tumefahamiana, lile jambo liende katika nidhamu na liende katika utaratibu, tumemalizana nao. Tukiangalia huku upande wa dua na visomo, kila mmoja anatangaza kwa namna yake, kila mmoja anashajihisha kwa namna yake, kila mmoja anahamasisha kwa namna yake, lakini sote tukubali kwamba kinachotuongoza sisi ni Qur'ani na Sunna, ndivyo sivyo? Kwa hivyo ina maana kama tunaongozwa na Qur'ani na Sunna, bado ofisi ya Mufti ina jukumu la kuwaita hawa wahusika wote, tukaja tukawaeleza ule utaratibu wa dua inasomwa hivi. Mwisho wa siku tufike pahala tukubaliane. Hatuwezi wala hatutaki jambo hili tulizuie moja kwa moja kwamba hapana kufanya hivi, hatutaki kufanya hivyo, kwa sababu tunafahamu kwamba dua ni ibada kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-duau huwa al-ibada, ad-duau mukhu al-ibada, kama msingi wake ni ibada. Na Mungu akasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kwa tunakubali kwamba dua ni msingi na ndio ubongo wa ibada, tunalikubali hili.
Upande wao mashehe waliofika hapo wamesema.
Mimi ni mmoja katika watu ambao tumeanza shughuli za tiba hapa Zanzibar takriban miaka zaidi ya 20 sasa. Na wakati nafanya shughuli za tiba mengi nimekutana nayo na changamoto nyingi, haina haja kuzieleza, lakini nazungumza mashekhe, jambo kubwa kabisa letu sisi upande wetu huku, kwanza hakuna mapenzi ya kupendana, unafiki mtupu huku, hatupendani kabisa sisi. Katika watu wanafiki sisi ndio wanafiki kuliko watu wote duniani, na moto wa Mungu sijui tutasalimika. Nasema haya mimi mwenyewe ni muhanga wa hayo na ninayajua, na pengine mimi ni mnafiki, Mungu anisamehe. Umeelewa eh? Na namuomba Mwenyezi Mungu kila siku asinipeleke katika watu wanafiki. Wengi sana hapa tunaangalia pesa.
Naombi kwa ofisi ya Mufti kuhusu masuala yetu ya tiba asili, watuwekee utaratibu maalumu, mwongozo, kwa sababu kitu chote hakiendi bila kwa kuna mwongozo. Kwa vile amesema kama vibali vyote vilivyokuwa vimetolewa havifahamiki kwa sasa hivi, kwa hivyo tutatafutia utaratibu maalumu, kama utaratibu wetu utakuwa ni huu na huu na huu na huu tunaotaka sasa hivi tuwe.
Kuna wengine wanafanya visomo majumbani mwao, hizi itifaki nilizozisikia hapa hawazijui. Kwa hivyo nitakuombeni, kila mwaka tunafanya mkutano mkuu wa waganga, basi tukupeni japo dakika 20 muyawasilishe haya.
Baadhi ya waumini ambao ni walengwa wa dua hiyo wameomba mashehe kuthibitisha dawa wanazozitoa kabla ya kuipatia jamii.
Shekhe wetu alizungumza kwamba kuna dawa watu walipewa Pemba, wengine wote wakaharisha. Lakini sasa mimi ninachozungumza kuna mambo mawili. Inawezekana dawa hiyo zimekaa juani, hata ikiwa nzuri kiasi gani, basi inageuka inakuwa sumu. La pili, naomba mashehe wetu, mnapokuwa mnatoa dua, mshamaliza kutoa dua, mnataka kutoa dawa, zile dawa kweli tunazikubali, lakini tunaomba hizi dawa.
Nikiripoti ni mimi Hamida Mohamed, Riyadh TV.